Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ya kuweza kufahamu kidogo ufafanuzi kulingana na maswala ambayo yameweza kutokea katika juma husika. Juma hili kulikuwa na maswala mawili makubwa. Kwanza kabisa, juma lilifunguliwa kwa kuapishwa kwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma ambaye alikaimu nafasi hiyo kwa kipindi cha miezi 8, lakini hatimaye aliteuliwa kuwa jaji mkuu na kisha kuapishwa na Rais Dr. John Magufuli. Swala jingine ni kuhitimishwa kwa mkutano wa nane wa bunge la 11 ulioketi kwa majuma mawili kule mjini Dodoma, na hilo ndilo ambalo tutakaloliangazia pamoja na makando kando na masiasa siasa yake ambayo yaliweza kujitokeza ndani ya bunge lenyewe. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye na kualika kwa siku hii ya leo, na hapa studio tumepata fursa ya kumwalika Hamad Rashid Mohamed. Huyu kwa sasa ni waziri ambaye anahusika na maswala ya kilimo na maliasili katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, lakini pia anatambulika kama mmoja wa bunge ambaye aliweza kuhudumu kwa muda ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mbunge wa jimbo la Wawi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kwema.
Kwema sana.
Naam. Lakini kando yake tumemwalika Doyo Hassan Doyo. Huyu ni mwanasiasa ambaye pia tutataka kuangazia kwa namna gani naye pia ameweza kuangalia yaliyotokea katika bunge katika jicho lake la kisiasa. Karibu sana bwana Doyo.
Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Naam, tuanze na Hamad Rashid. Limekuwa ni bunge ambayo tumeona mivutano baina ya wanasiasa ama wabunge wenyewe na spika, licha ya kwamba wabunge wenyewe ambao walikuwa wakivutana nao hawakuwa bungeni. Wakati wenu mambo kama haya, mvutano alikuwa akitokea, nini ambacho spika alikuwa akikifanya?
Kwanza nikushukuru kupata fursa hii na niwashukuru Watanzania wote, lakini vile vile niendelee kumpa pole ndugu yetu Bwana Tundu Lissu, mheshimiwa, na tumwambie Mwenyezi Mungu afya yake iboreke, aweze kurudi katika shughuli zetu za kitaifa. Amin. Pili, nipe pole familia yake vile vile, na yenyewe imeteseka kwa kiasi fulani, lakini hata na chama chake kama vile alivyofanya katibu mkuu wa chama kwa niaba ya chama chetu. Tatu, niseme tu kwamba siasa zinabadilika, na kama unavyofahamu siasa ni kama vile mwendelezo wa maisha ya binadamu. Tulikotoka kwenye mfumo wa chama kimoja, tuliko leo kwenye mfumo wa vyama vingi ni vitu viwili tofauti sana. Lakini vile vile kitu kimoja ambacho ni muhimu kuelewa, nchi yote duniani ina misingi. Msingi wa kwanza wa nchi ni katiba yao. Katiba ya nchi inaweka misingi ya utawala wa nchi utakavyokuwa. Ndani yake unapata hizo taasisi tatu kubwa, ile inaongozwa na rais, the executive, na ya pili ya bunge, na ya tatu ni mahakama. Hiyo ndio msingi wetu wa kwanza. Katika kutumia msingi huo na katiba vile vile kuna mambo ya msingi kama taifa inafanya. La kwanza ni kuhakikisha nchi inabaki salama. Pili, inakuwa na umoja. Tatu, inakuwa na endelevu. Haya ni mambo matatu ya msingi sana. Sasa mkiangalia vitu vitatu hivyo, unaangalia ni vitu gani vitatusaidia kufanya hayo. La kwanza ni utawala wa kisheria. Kwa mjitahidi kila wakati mheshimu utawala wa kisheria. Pili, mjitahidi sana zile mila na desturi zinazowasaidia kukuza taifa lenu mnazituza. Kwa mfano, Kiswahili kimeweza kutuunganisha. Tukizungumza swala la umoja, tunasema Kiswahili kimeweza kutuunganisha vizuri sana. Pili, tulianzisha sera hapa ya ujibu wa vijiji vya ujamaa. Tulipo abolish zile swala la chiefdoms, tukaanzisha vijiji vya ujamaa, vilisaidia kuunganisha watu makabila haya na haya yakachanganyika na kadhalika. Kwa kuta swala la umoja nalo likaimarika, likapata nafasi ya pili. Nafasi ya tatu imesaidia sana kwamba Watanzania kwa jumla, kwa natural, si wagomvi. Ukitaka ugombane na Watanzania usababishe ugomvi. Kwa maumbile wa Tanzania si watu wagomvi. Lenyewe nalo lisaidia sana kujenga utaifa. Kwa hivyo mnapofanya kazi katika taasisi yote ya serikali, hii misingi lazima uiangalie sana. Ukiona taasisi haiendani na misingi hiyo, hilo vurugu litaanza kutokea. Na hichi ndio nacho nakiona kinatokea sasa katika kipindi tunakuona mbele ya safari, kwamba watu wamesahau ile misingi mikuu ya utaifa, ya uzalendo, ambayo imetusaidia sisi kulibakisha taifa hili libaki salama na kionekane kama ni kisiwa cha amani.
Hii ndio plea yangu ya kwanza na ndio preamble yangu ya kwanza kusema kwamba kuna misingi muhimu sana tumeacha ya tradition, ya tabia na mila na desturi tulizokuwa nazo.
Sasa malumbano haya
Sasa haya malumbano yanatokea kwa sababu ushaacha misingi. Nizungumzia swala la utawala wa sheria. Turudi kwenye bunge ambapo ndio ajenda yako kubwa. Bunge linaongozwa pale na katiba na sheria na kanuni. Zile kazi za kila siku pale zinaongozwa na kanuni. Kanuni zenyewe msingi wake unatoka kwenye katiba, na halafu kuna sheria imetungwa, lakini vile vile kanuni yenyewe ndio sasa inasimamia utendaji wa kila siku. Na katika kanuni zile kuna mtu ametambuliwa kusimamia zile shughuli. Ni spika. Nafikiri kama sikosei kwenye ibara yao ya pili ya kifungu cha kwanza ibara ndogo ya pili inazungumzia madaraka ya spika na namna anavyotakiwa kuliendesha ile bunge. Kwanza kuangalia katiba, sheria na kanuni, lakini vile vile kuangalia mila na desturi ama za bunge letu lenyewe na bunge maspika walivyoamua nyuma au maspika wengine walivyoamua au mazingira halisi atakapotokea ndani ya bunge. Hichi ni kifungu kiko cha juu kabisa kabisa kuliko vifungu vyote, kwa sababu huyu ndiyo mtu kiongozi mkuu wa kushughulikia ile kwamba kama kuna jambo ndani ya kanuni mule haliko wazi, halikukaa vizuri, bado spika anao mandate kwa mujibu wa kanuni ile kuona jambo hili mimi nitaliongoza hivi, na hiyo ilikuwa recorded kama ni sehemu ya utendaji au shughuli za bunge. Hili nalo ndio nafikiri linaloleta mgogoro mkubwa sana ndani ya bunge la kwanza.
Tutarudi kwako Mheshimiwa Hamad Rashid Doyo, ukiwa kama mtu ambaye ulikuwa ukiangazia bunge mambo yanavyokwenda, unaweza ukatoa tathmini gani katika bunge hili ambalo limeketi kwa majuma mawili kule mjini Dodoma?
Nashukuru kwa kunipa nafasi. Tathmini yangu kwa bunge hili ambalo limekaa Dodoma katika kipindi hichi ambacho waziri mkuu amelihitimisha wiki hii, tathmini yangu ni kwamba tumeona mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni namna ambavyo wabunge wale wapya wa CUF walipoapishwa, kuna wabunge wengine wakatoka nje. Jambo la pili ni mvutano wa nani alimsaidia Mheshimiwa Tundu Lissu kwenda kutibiwa nje ya nchi Nairobi. Na la nne ni malumbano ya kati ya wabunge walioko nje ya bunge na Mheshimiwa Spika. Hiki ndiko ambacho nimekiona, na mambo haya kwa upande wangu ni mambo ambayo hayatii afya katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sidhani vitendo ambavyo vinaendelea katika bunge ndio hali halisi ya wabunge wale walivyoagizwa na wapiga kura wao. Tunadhani kuna kitu cha kufanya. Wabunge watambue wajibu wao. Kuwa mbunge maana yake unawakilisha watu wenye vyama na watu ambao hawana vyama. Vitendo ambavyo vinaendelea kwa wabunge wetu, baadhi ya wabunge, havifurahishi katika macho ya Tanzania. Mambo yanayofanyika ni mambo ya kisheria, mambo yanayofanyika ni mambo ya kikanuni. Kwa hiyo tabia za baadhi ya wabunge wanazoendelea kuzifanya ndani ya bunge hazitupi faraja wa Tanzania. Kwa hiyo tathmini yangu ni kwamba hatukufurahishwa na tabia ambazo tumeziona katika kipindi hiki cha wiki mbili katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lililoketi mjini Dodoma. Kwa hiyo tunapenda tu washauri wabunge wetu kwamba wao wana jukumu la kutusaidia kupeleka matatizo yetu katika bunge, na wao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaleta picha nzuri katika macho ya Tanzania kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hamad Rashid, wewe ulishawahi kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, na wakati mwingine mlikuwa mkisigana na spika ambao walikuwepo kwa wakati huo. Kikatiba ama kikanuni, mamlaka ya spika inaishia wapi? Kwa sababu haya malumbano ambayo tunayaona ni watu ambao wapo nje ya bunge wanatuma maneno yao, spika anasoma kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kisha anakuja kujibu katika jukwaa lake la uspika.
Yeah. Kwanza niseme tu kwamba spika ndiye mwenye mamlaka makubwa pale kwa maana ya kusimamia zile uendeshaji wa kila siku katika bunge, na anasaidiwa na kamati ya uongozi. Akiona jambo zito anapeleka kwenye kamati ya uongozi na kamati ya uongozi inampa maelekezo, maamuzi, wanakuja pale anasoma maamuzi ya kamati ya uongozi. Ana chombo cha kumsaidia kumshauri namna gani ya kuendesha shughuli zile pale. Kipindi chetu sisi tuliitumia sana hii kamati ya uongozi. Tuliitumia kwa heshima sana. Lakini jingine kinachosaidia vile vile ni kwamba unapokuwa ndani ya bunge una spika, una waziri mkuu, una kiongozi wa upinzani. Kiongozi wa upinzani na waziri mkuu ni watu muhimu sana wa kumsaidia spika.
Ndio wanaongoza hizo kambi mbili, wanaongoza kambi ya upinzani moja na moja anaongoza kambi ya serikali. Hawa ni watu muhimu sana katika kumsaidia spika kuendesha lile. Msipotoa ushirikiano, ni sasa pale jaji anapokuwa mahakamani, jaji asipopata ushirikiano wa mawakili wa pande mbili na wale wanaitwa wasaidizi wa mahakama, wasipopata ushirikiano mzuri kwao, unamkuta jaji anasumbuka sana. Kwa hivyo unahitaji ushirikiano mkubwa sana huo. Hilo tulilifanya, tulijenga sana sisi katika kipindi chetu, kwamba tulijenga sana uhusiano huo. Pili, kambi yenyewe ilikuwa ikikaa ikaweka maslahi ya taifa sana mbele kwanza. Tukienda na bunge tulikuwa tunajenga hoja. Nataka nikupe mfano. Kabla mimi sijakuwa kiongozi wa upinzani na bunge, nilikuta pale wabunge tukizungumza upinzani tunazomewa ndani ya bunge. Tukakaa mimi na Dr. Slaa. Kabla Dr. Slaa, unajua kwa nini tunazomewa? Hebu tujitahidi kwenda na facts and figures. Tusiache kulumbana. Ma CCM wamo mle ndani wengi. Ukienda ukianza kukisema chama chao, mtagombana tu. Hata kama una jambo zuri hawatakusikiliza. Tuache hii tabia. Tuende na hoja. Tukaanza kujenga hoja. Wananchi kwa wanatusikiliza, wabunge walioko ndani wanatusikiliza.
Okay.
Hili ni jambo ambalo unaona linakosekana. Unapokwenda pale na maneno ya tusi, kejeli na nani, hata kama una hoja ya msingi huwezi kusikilizwa. Nafikiri hilo kasoro moja naiona mimi pale. Kwamba kama mtu mzima unaongoza watu, kwa sababu nasema hii taasisi muhimu sana, watu hawajui tu. Ni taasisi peke yake inayowakilisha Watanzania wote. Peke yake inawakilisha Watanzania wote, ukiacha jeshi na kadhalika, wote. Tena kwa proportion kwamba nyinyi kiti chenu ni watu 100,000, mnapiga kura, mnamchagua mtu kuja kuwakilisha. Ukishalijua hilo, maana yake nakwambia unapeleka message, ujumbe kwa watu wako kwa kutumia taasisi hii. Kwa hiyo taasisi ile si taasisi tu kama taasisi, lakini sehemu ya kutoa taaluma. Nilizungumza hapa nyuma traditions. Mabunge ya wenzetu ukienda Japani kupigana makarate mle ndani ni jambo la kawaida. Lakini kwa Tanzania sio la kawaida. Sasa huwezi kusema bunge la kule linapigana ngumi na sisi tupigane ngumi. Sio traditions. Na ndio kuambia pale mabunge yote haya yanaenda na mila na desturi zenu mlizonazo. Ndio tulikotoka kote huko. Sasa sisi wakati wetu tulikuwa tunazisimamia sana zile maadili. Mpaka mnapofika pahala sasa hili ni jambo la kitaifa limetukwaza sana. Hata tukitoka mle ndani tutoka kwa heshima. Mimi nakumbuka tulitoka mara kama mbili tatu. Toka mara moja ilitokezea watu wamepata maafa Zanzibar. Mimi nikanyanyuka kama kiongozi kumwomba spika, naomba tu utumie busara zako, si katika kanuni, lakini busara inatuma. Wenzetu huko wamepata matatizo, naomba tuahirishe bunge. Spika mamlaka yake akaona si busara kwangu. Mimi nilichokifanya quietly nikanyanyuka na wenzangu akanifuata tukatoka. Watu wote wengine bunge wakajua kama hili jambo kubwa, tuahirishe bunge. Bunge likaahirishwa. Hatukugombana na mtu wala nini. Mara ya pili tulitoka sisi wakati wa budget, ni uchaguzi wa Afrika Mashariki. Tumemwambia spika kwamba kanuni tunahisi hapa imevurugwa. Tunaomba tuende kwa mujibu wa kanuni vizuri. Basi akabisha bisha spika quietly, tukanyanyuka tukaenda ndani, tukakaondoka pale bila ya vurugu. Leo watu wakitoka ndani ni vurugu. Anapigwa askari. Mimi sikukumbuki hata siku moja kama alitumwa askari kutukamata mle ndani. Sasa nalo nasema ni vizuri unachokifanya kile kitendo lazima kiwe na impact ndani yake. Kiwe jamii kinajifunza jambo fulani. Kwamba kutoka ni sehemu tu ya utamaduni wa kidemokrasia, wala sio kosa. Lakini unatokaje? Na unatoka kwa sababu ipi? Hilo ni jambo la msingi sana. Sasa kama unapoiongoza, unapomsaidia spika katika hilo, unataka na ule spika aone kama hili tendo la kutoka hili linaniathiri sana. Na mimi kwa kweli mara zote maspika wamekuja sema bwana tunakuheshimu sana, samahani sana. Kwa sababu wanahiji kama hapa sisi tumeteleza. Sasa usimfanye spika aonekane kama kwa kweli alichokifanya ni sahihi kwa sababu wewe umetukana. Sisi kwetu sisi katika mila na desturi tutafundishwa baba akijamba usema ni wewe ulijamba. Sasa hilo ndio culture yetu. Huwezi kumtukana spika, huwezi kumtukana mtu mzima. Yaani mimi nafikiri haya ndio mambo yanakosekana ndani ya bunge. Zile nidhamu na traditions tulizokuwa nazo zile zimepungua. Naomba sana ndugu zangu wa bunge, na nilisema sana wakati nilikuwa kiongozi, na nashukuru alinisikia sana. Hao vijana walioko ndio walikuwa nao mimi. Hawa hawa, lakini tulikuwa tunakaa na jamaa hapa tutakuwa hatuendi vizuri. Tukajenga heshima. Ndio mara ya kwanza wananchi wakaona umuhimu wa opposition ndani ya bunge. Mara ya kwanza serikali ikajua kama hawa wenzetu wanakuja na hoja, na nakumbuka ndio hoja zinazoshughulikiwa leo. Mimi nimefanya kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, Public Accounts Committee, investigation ya Tanzania ya Williamson Diamond, tukaenda mpaka London. Haya wanayozungumza leo tushayafanya na kitabu taarifa zipo na yote makosa yapo kwamba mgodi umeuzwa kwa asilimia katika asilimia 25 dola 135,000 tu zipo.
Makosa yote yapo, yamefanyika. Bahati mbaya hakuona usimamizi kama wa sasa. Sasa nasema tulifanya lakini kwa ustaarabu. Sasa huu ustaarabu mimi nafikiri wa culture yetu, wa mila zetu kidogo unakosekana.
Okay, kwa hiyo
Hila kwanza. Kila pili, mawasiliano. Mnawasiliana kwa mitandao au mnawasiliana bungeni? Moja ambalo kosa ambalo tunalifanya katika bunge ni wabunge kujua kwamba wanayo madaraka makubwa, na role ya spika ya kwanza kabisa ni kulinda kila haki ya mbunge. Kambi zinakuja baadaye. Role ya kwanza kabisa kumpa haki kila mbunge. Na kwa nini nalisema hili? Inawezekana mbunge yuko kwenye kambi ama ya Chama cha Mapinduzi, yani kama chama tawala, au kambi ya upinzani, akawa na jambo hakubaliani kabisa na kambi yake, hanyimwi haki hiyo na spika kwamba hana haki ya kupeleka hoja yake. Na ndio maana mbunge anatakiwa apeleke hoja, usipeleke hoja mitandaoni, ilete hoja yako bungeni ili sisi wananchi tuiolewe, tuione, tuisome, tujue kama kweli unawasilisha mawazo yetu. Kwa hivyo ni wangapi wanaangalia mitandao? Na kila mitandao kila mtu ana ushabiki wake. Tumia bunge kupeleka hoja zako. Sisemi usitumie mawasiliano, lakini mawasiliano yaliyo rasmi katika bunge ni kupeleka hoja yako juu ya meza pale, tuisikie, isomwe au ikataliwe, na tujue kabisa imekataliwa kwa sababu moja mbili tatu, na wewe useme jamaa, nakuja kwenye mitandao sasa kusema imekataliwa hoja yangu kwa sababu moja mbili tatu. Mimi ndio kupeleka hoja bungeni ya kutaka mabadiliko ya katiba, kwamba hii katiba imetoa mamlaka makubwa sana kwa rais, tunataka angalau na bunge nalo likamate madaraka. Basi ikapigwa pigwa chenga na nini, basi nikafanya press siku moja, nikamwambia jamaa wananchi, nimepeleka ile jambo limezua, lakini sikuenda kugombana na mtu.
Kwa hiyo unachokisema Mheshimiwa Hamad Rashid kwamba watu sasa wamekengeuka katika misingi yao.
Misingi waiangalie tu misingi, utaona kuna kasoro.
Naam.
Na hii nasema pande zote mbili, natakiwa na spika naye vile vile awe makini sana katika hili jambo. Mimi namshukuru Ndugai, tumekuwa pamoja, alikuwa mwenyekiti wangu katika kurekebisha kanuni hizi. Tulikuwa mimi, yeye, Dr. Slaa, tulikuwa kwenye kamati hizi kanuni wanazotumia tumezifanyia kazi sana katika bunge la tisa.
Okay. Doyo Hassan Doyo, umemsikia Hamad Rashid ametupa uzoefu wake kulingana na namna ambavyo wao walikuwa wakiendesha mambo wakati ambako bahari ilikuwa si shwari kidogo na namna ambavyo heshima ilikuwepo. Unataka kuthubutu kusema kwa sasa kwa jicho ulivyoliona wabunge hawamuheshimu spika, kwa sababu spika mwenyewe amesema hatakuwa tayari kuona yeye anadhalilishwa na wabunge ambao wapo chini yake alafu akakaa kimya.
Kuna mambo mawili lazima tuyafahamu. Wabunge wetu wa sasa hawako tayari kufikisha kero za watu wao kimya kimya. Wanataka kupiga kelele waonekane kwamba wamefanya kazi, hata kama mambo yao ambao wamekusudia yafike kwenye serikali yashughulikiwe, hata yasiposhughulikiwa wao hawana tatizo, midamu wameonekana wamezungumza. Hili ni jambo la kwanza linalosumbua vichwa vya wabunge na akili zao, kwamba kila mbunge anataka aonekane kwamba ana jina kuliko mbunge mwenzake. Hili jambo la kwanza linaleta shida ndani ya bunge. Kwa hiyo hafikirii namna mzuri ya kuweza kufikisha ujumbe utakaosababisha nchi kapata faida yeye mwenyewe na bunge na wananchi wake. Tumepata uzoefu hapa kwa Mheshimiwa Hamad Rashid kwamba wamekuwa wamekifikisha mambo mazito na amefanikiwa, lakini kwa njia za kistaarabu. Wabunge wa sasa ambao walikuwa nao wamepata wabunge wapya ambao hawakuwemo wakati wa Mheshimiwa marehemu Sitta, Mheshimiwa Hamad Rashid na Mheshimiwa Slaa. Wote hao sasa wako nje ya bunge. Kwa hiyo tunadhani kwamba kambi ya upinzani sasa inatakiwa ijifunze kupitia bunge la tisa, wenzao waliongoza vipi, walitumia busara gani kuweza kufikisha message na sikuwe na malumbano ndani ya bunge. Kwa hiyo nataka kuthubutu kusema kwamba wabunge wamekosa nidhamu kidogo ya kumheshimu kiongozi wao katika bunge. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona hapa ni namna ambavyo wabunge hawako tayari kushirikiana na spika. Ndio maana wanarekodi, wanarusha, wanatuma kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Facebook yale ambayo wao wangekuwa na haki kabisa ya kuyafikisha ndani ya bunge kwa taratibu zilizopo na yakafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunawaomba wabunge waweze kuyafikiria haya namna nzuri ya kuwa na nidhamu, lakini pia midomo iwe na nidhamu kidogo. Midomo iwe na nidhamu kwa sababu mdomo ukisema huwezi kurudisha. Unapomwambia spika kitu fulani huwezi ukakirudisha kwa sababu kashakipata. Lakini na yeye spika ni kiongozi mkubwa sana, anatakiwa busara na yeye itawale kuliko wabunge hawa ambao sio viongozi wa bunge. Yeye ndio baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba akitaka kubishana na mtoto wake ambaye amekenguka kidogo mtaani, amepata labda tumbaku, halafu akataka kubishana naye, atakayepata madhara ni familia nzima, sio mtoto wala baba. Kwa hiyo spika wa bunge na yeye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anavumilia changamoto za wanawe ambao anawalea katika bunge. Juzi tumeshuhudia watu wakibishana namna ambavyo amesafirishwa mgonjwa, lakini spika akatoa matamshi ndani ya bunge ambayo hayakuwapendezea wengine, japo jambo lile limefanywa na mbunge kupitia CCM, lakini yule mbunge ni kamishna. Kwa hiyo alitekeleza wajibu wake kama kamishna wa bunge, hakutekeleza wajibu wake kama mwana CCM. Lakini spika kwa sababu ya malumbano ya nje ya mitandao ambayo sio ya bunge, akajibu ndani ya bunge kitu ambacho watu wengine wameona hawakutendewa haki. Kwa hiyo na yeye spika anawajibika pia kuhakikisha analinda kanuni, kuhakikisha kwamba analinda naye kauli zake, kwa sababu ni mtu wa mwisho. Ametoa kauli, anasema wale ambao wanasema mimi ni dhaifu sasa wataona. Ile sio kauli nzuri kwa kiongozi mkubwa anayetegemewa. Tunategemewa busara itawale, watu wasione kile ambacho unacho, hata kama unacho kifiche, uweze kuongoza watu wako, na mwisho wa siku tunakuwa na bunge ambalo liko vizuri. Samuel Sitta alikuwa wakati mwingine marehemu anapata joto, tulikuwa tunafuatilia, lakini huwezi ukaliona, wanaliona walioko ndani ya bunge, lakini sisi wananchi tunaona shughuli zinakwenda vizuri. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu ambayo nahitaji Mheshimiwa Spika aweze kuyafanyia kazi.
Hamad Rashid, moja ya vitu ambavyo vilizua mjadala zaidi pale ambapo spika alisema kwamba ana uwezo wa kumzuia na alimtaja kwa jina mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe kwamba hawezi kuongea, yani akamzuia asiulize swali la msingi wala kufanya chochote katika kipindi chake ambacho kimesalia cha bunge, na anasema kwamba hakuna kanuni ambayo imeandikwa rasmi kufanya hivyo, lakini kwa kuwa yeye ndio mwenye mamlaka anaweza kulifanya hilo. Lakini pia alifikia hatua wengine akasema kwamba amewasamehe. Maamuzi kama haya kwa kulingana na namna ambavyo umekaa na Ndugai wakati mkitengeneza kanuni zile, maamuzi haya yanatokana na jazba ama anahisi kabisa muhimili umedhalilishwa? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo watu wanasema ni kwamba muhimili kama umebanwa na muhimili mwingine na unashindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Kwanza niseme tu, nizungumza neno hapa, haki ya mbunge. Haki ya mbunge ni ya kikatiba ya kusimamia serikali, na katika kuisimamia serikali ni kuiuliza, ni kuihoji serikali. Hii ni haki ya kikatiba. Sina hakika kama yako mamlaka ya kuzuia mtu haki ya kikatiba. Sina hakika. Utaratibu wa kuzuia mtu asishiriki katika shughuli za bunge upo kwa mujibu wa kanuni, kwamba ametenda kosa anakwenda kwenye kamati zinazohusika za nidhamu. Kamati za nidhamu zinakuja nasoma pale, bunge lina resolve, linapitisha azimio kukubaliana na maamuzi ya kamati, na spika ndo anaendorse hilo jambo. Huu ndio utaratibu wa kikanuni. Spika kama spika anao madaraka yake, kwa maana ya kwamba katika uendeshaji wa shughuli ndani ya bunge pale ume misbehave in one or the other, spika anao mamlaka, na kile kifungu nilichosema pale cha juu, kama kuna kanuni haimpi madaraka, basi kanuni ile inampa uwezo yeye kufikiria namna ambavyo itamsaidia katika kuendesha shughuli zake, lakini haiendi hiyo kanuni mpaka zile haki za msingi zikaondoka. Na haki moja ya msingi kubwa ni ya mbunge kuweza kuuliza maswali, kuihoji serikali. Sasa nasema sina hakika kama hilo ana mamlaka nalo. Sikuona katika kanuni kwamba anayo mamlaka hayo kama huyo mbunge hakupitia katika zile taratibu nyingine za kikanuni za kwenda kwenye kamati za nidhamu na kadhalika. Bunge likaresolve. Ndio maana inatokea ile amesimamishwa mbunge miezi mitatu, sita, saba. Hasimamishwi tu kienyeji. Anapitia kwenye utaratibu wa kamati ya nidhamu. Akifika pale spika, kamati inapendekeza miezi mitatu, spika anasema baada ya mitatu anasema miwili. Hiyo sawa. Lakini itakuwa ile system imetengenezwa, ule utaratibu umetengenezwa wa kufikia pale. Na ndio maana mimi nasema wabunge wameacha kuzitumia hizi kamati vizuri. Wameacha kuzitumia hizi kamati vizuri. Ukizitumia kamati vizuri, mambo mengi sana unamalizika. Kwa sababu sio lazima tu spika awe amepeleka hoja, na wewe mbunge unayo haki hiyo. Kanuni inapovunjwa pale ndani, una haki ya kwenda kwenye kamati ya kanuni ukasema mimi nafikiri spika kanuni hii na hii ameivunja. Na spika hachea kile kikao kinachohukumu hiyo habari ya kanuni, hapana. Kwa hivyo mimi nasema hizi kamati hazitumiki vizuri. Watumie hizi kamati vizuri. Wakizitumia kamati vizuri, hoja zao nyingi zitapata msingi. Kwa sababu gani?
Experience niliyoipata mimi katika kamati, pamoja na kwamba mnatoka vyama mbalimbali, mkifika kwenye kamati wala swala la vyama halipo. Na ndio kaona juzi ripoti ya Tanzanite imetoka, ya nani imetoka, ya kwetu sisi ya Mwadui. Kamati yangu mimi ndogo ilikuwa inaichunguza TBC ikiongozwa na naibu mwenyekiti wa kamati yangu Profesa Mwakyusa, alikuwa ni CCM, lakini tukaongoza kamati tukafanya vizuri, tukaenda tukapeleka taarifa zetu. Hakuna wakati kamati za bunge mimi niliziona la Tanzania zimepiga kura kwa njia ya vyama. Hata kupiga kura hawapigi kura, mara nyingi wanamalizia kwenye consensus. Kwa sababu hii ni very healthy, ni jambo zuri sana, na kama kuna watu wanatakiwa wajifunze mienendo wa kamati zetu. Mimi kila pahala nilikuwa kwenye mabunge ya duniani huko, nilikuwa nawaambia kama bunge letu ni zuri kwa sababu kamati zetu mara nyingi tunaamua kwa consensus, kwa kukubaliana. Na haya tumeyaona, lakini bahati mbaya hatuzitumii. Tatu, hatutumii kamati hata kwenye kutunga kanuni sheria. Tunaingoja tu serikali ituletee mswada. Kumbe mbunge anaruhusiwa kupeleka hoja zake. Kama kamati imekukatalia, basi wewe sema kama kamati imenikatalia, ili wananchi wajue, lakini wewe procedure umezifuata, usije tu kalalamika pembeni. Sasa mimi nasema cha msingi, hebu tuzitumie zile taasisi zilizomo ndani ya bunge vizuri, tuone kama haya malumbano hayatupungua kwa kiwango kikubwa. Mimi nafikiri hilo litasaidia sana.
Doyo Hassan Doyo, wakati wetu umetukimbia sana, kwa dakika moja, unadhani mkutano wa 9 utakuwaje ukitilia maanani haya makando kando ambayo yametokea katika mkutano huu wa 8, huku pia kukiwa kuna kiporo cha ripoti ile ya kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuhusiana na tukio la Lissu pamoja na usalama wa bunge wenyewe?
Kwanza sitegemei jambo jipya kutokana na tabia za wabunge. Mheshimiwa amezungumza vitu vya msingi sana kwamba watu wanatakiwa watumie kamati kuweza kufikisha malengo mazuri kwa ajili ya maslahi ya taifa. Na bunge la tisa,
Mkutano wa tisa.
Mkutano wa tisa utakuwa na, nategemea utakuwa na kashikashi nyingi sana kwa sababu kuna matukio makubwa ambayo yametokea katika kipindi hichi ambacho mkutano wa 8 umekwisha. Kwa hiyo tunategemea kuona kashikashi nyingi za bunge kwa sababu kila mtu alichobeba katika nafsi yake anataka akifikishe pale. Ushauri wetu ni kwamba tunahitaji wabunge wawe na busara, wawe na fikra nzuri kwa maslahi ya taifa, waweze kufikisha masuala yao kwa busara, na imani spika naye anaweza akajifunza kutokana na mambo yaliyopita wiki. Huo ndio ushauri wangu ambao naweza nikautoa kwa wote wawili, spika pamoja na wabunge ambao tunahisi wanaweza wakaleta kashikashi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dakika moja Hamad Rashid, tumalizie kipindi chetu. Kwa uzoefu wako, wakati ambako labda mkimaliza mkutano mmoja mambo yalipamba moto, mambo hayo huwa tena yanachukuliwa na kuonekana katika mkutano ujao. Kwa hiyo yani, kwa namna ambavyo tumeona mkutano wa 8 ndio mambo ambayo tutayaona tena katika mkutano wa 9.
Kwa mujibu wa kanuni, jambo likishazungumzwa katika bunge, mara nyingi huwa halitakiwi tena lirudie. Mara nyingi, unless kama kuna ahadi imetolewa kwamba tutalileta katika bunge lijalo. Kwa hiyo msitegemei kama watafuata kanuni vizuri watafanya hivyo. Ila kuna jambo moja ulisema pale nyuma na nataka nirudie. Mwalimu alisema hivi, wewe ni rais, unazo power zote, au wewe ni speaker, unazo power zote, huna haja ya kutangaza mimi nitafanya nini. Asante.
Naam, ni maneno ambayo anamalizia Hamad Rashid Mohamed. Huyu ni waziri wa kilimo na maliasili katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini mmoja wa bunge ambaye alihudumu katika mabunge yaliyopita akishika pia nafasi ya kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Tulimuita hapa kuangazia kukamilika kwa mkutano wa 8 wa bunge la 11 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyohitimishwa kule mjini Dodoma, na makando kando yake kadha wa kadha tumeweza kupata kitaalamu na namna ambavyo uzoefu wake kuhusiana na mambo yenyewe ambayo yalitokea. Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, lakini pia tumekuwa naye Doyo Hassan Doyo, huyu ni mwanasiasa ambaye alikuwa anatupa kwa jicho la nje namna ambavyo alikuwa akiweza kuona yale ambayo alikuwa anatokea. Tukushukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi katika meza yetu ya Mizani ya Wiki.
Asante sana
Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndio tunafikia ukomo kwa siku hii ya leo. Mwandaaji wa kipindi hiki ni Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine ambapo Mizani ya Wiki inakupa nafasi ya kuweza kujua kwa undani miongoni mwa mambo ambayo yameweza kutokea. Kwa heri kwa leo.